Yesu anasema anayemkufuru Roho Mtakatifu hana uzima wa milele. Maana yake nini? Kama kazi ya Mungu unasema ni ya shetani, ndio kumkufuru Roho Mtakatifu. Msiloge hata siku moja kitu cha Mungu, kazi ya Mungu useme ni ya shetani. Msikie hiyo laana. Lakini pia namna nyingine ya kuelewa hilo, kama unamkosea Mungu, unatenda dhambi yoyote ile, halafu ukaanza kufikiri kichwani na kusema hii dhambi ni kubwa mno, Mungu hata nisamehe, unamkufuru Roho Mtakatifu na hutapata uzima. Kwa hiyo nawaombeni sana wote mnaonisikiliza, isitokee hata mara moja, haidhuru umefanya kosa gani, ukate tamaa useme hii Mungu aondoe. Isitokee, kwa sababu dhambi zote zote kabisa zinasamehewa na kuondolewa na Mungu. Naomba hiyo niweke nukta na kila mmoja anielewe. Na tukifanya hivyo hutasikia tena huu fulani kajiua, fulani kajinyonga, hata siku moja haitatokea.